Licha ya kufanikiwa kutibua njama kadhaa za kutekeleza mashambulizi hapa nchini, Huduma ya Taifa ya Polisi imetoa wito kwa wananchi wawe waangalifu huku mwezi mtukufu wa Ramadhan ukikaribia kuadhimishwa. Kulingana na polisi, wapiganaji wa Alshabaab wanaotoroka mashambulizi ya kikosi cha AMISOM nchini Somalia wanajificha humu nchini na kusingizia kuwa raia katika eneo la kaskazini mashariki. Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinett amesema wapiganaji hao wanapanga kutekeleza shambulizi la kigaidi huku siku kuu ya Ramadhan ikikaribia. Idara hiyo imetaja eneo la Arabia, Fino, Elwak katika kaunti ya Mandera na Ikambere na Kolbio pia katika kaunti ya Garissa pamoja na eneo la msitu wa Boni kuwa maeneo yaliyo katika hatari zaidi ya kushambuliwa. Wakati huo huo, idara ya polisi imeonyesha picha za watu wanane inaowataja kuwa hatari, ambapo inataka wananchi watoe habari zitakazosaidia kuwakamata. Ali Haji Kolagwa, Ali Salim Mwagutsi, Said Athman Mjinga, Said Hassan Seti, Ali Hamis Mwaligulu, Ali Musa Mwagutsi, Hamisi Musa Mwaligulu na Alfan Juma Mwakimbirwa wanasakwa na polisi na wanadaiwa kuwa wanachama wa kundi la uhalifu ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa Pwani Kusini. Inasemekana kundi hilo ndio lililohusika na mauaji ya maafisa watatu wa mpango wa nyumba kumi huko Msambweni, kaunti ya Kwale, huku washukiwa wengine wanaodaiwa kushiriki katika mauaji hayo wakikamatwa. John Jacob Kuria, Darubini ya Channel 1.